We mchumba.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tuje kwenye hili swala letu la Bigboss, maana sasa hivi Clam kila tunapokutana naye Clam anavaa suti. Inakuwaje babu? Ubadilishe hizi nguo eh? Na za design tofauti eh. Leo hii sijai kuionaga hii. Ndio nimeona leo.
Nyingi sijui nikuletee hapa kama
Hapana, hapana, tuzungumzie tu. Ukianza kubeba tena nguo ndugu yangu ndani kuja nazo hapa nje.
Kama 20 zipo hata huko kwenye gari natembea nazo nyingine.
Na unanunua bei gani bei gani?
Ha?
So zile za 1500 zile unanunua koti peke yake alafu na suruali peke yake.
Zalau.
Uliza, sija kuzalau ila nimekuuliza. Sija kuzalau ila nimekuuliza. Bei gani bei gani unaenda kushona?
1500.
Eh, wananunua t-shirt koti
Mungu search. Unakiona?
Ah, kitambaa chenyewe.
Eh. 1500 nanunua.
Sio 1500 ndugu yangu hiyo. Hiyo kwa mimi hapa hapana. Inaweza kaa kwenye zile za 400,000 zile zinazoshonwa somewhere huko. Bei gani hizo umenunua? Ah, bei gani umenunua?
Dharau hizo.
Sasa tuzungumze ndugu yangu, bei gani?
Suti ni bei sana hiyo.
Umenunua bei gani?
Hii ni bei sana kwa sababu hata nikitaja hapa watu watakuwa wanaona ah, kwa mimi sipendi kuongea ni kama kuongelea mafanikio, acha tufanye kazi tu watu waone. Kwa hiyo haitawasaidia chochote hata wakijua mimi nimenunua kiasi gani.
Kwa sasa hivi Clam hawezi kuvaa zile nguo za kawaida au atavaa tu kawaida akiwa yuko maeneo na nini?
Mimi navaa vyovyote vile ninavyojihisi tu, nikivaa hivi napendeza. Kwa sio kwamba ni muda wote mimi navaa suti. Navaa vyovyote vile nikijihisi nikivaa hivi nakuwa fresh, nakuwa navaa.
Okay. Kwenye Bigboss tumeona vitu vingi. Hii idea kwanza ya Bigboss, Bigboss as you said, ulifikiria nini?
Bigboss nilikaa siku moja hivi nikawaza nawezaje kupata kitu kikubwa, yani kikawa kwa ukubwa zaidi, kwa sababu na kikatumia budget nyingi. Yani kwa mfano historia ya Bigboss watu wanaweza kuiona tu kawaida, lakini sio story ya kawaida kabisa. Yani ni story ambayo kwanza itazidi kutumia budget mbele, na ni story ambayo inahusu kijana aloingia kwenye ushirikina, kwenye Freemason kwa ajili ya kuweza kupata pesa. Watu wanahisi ni kaingia sio kaenda kwa mganga, sio huyu hajaenda kwa mganga, yule Bigboss yule Freemason ili kuweza kupata pesa. Kwa hiyo hata wachawi wanavyohangaika kushindana naye sijui tuone itakuwaje, lakini ni kipengele kidogo. Kwa hiyo nilifikiria nipate story ya namna hiyo, tuonyeshe zile bata anazopitia nani watu wenye pesa like Freemason hivyo. Kwa hiyo natumai mbele watu wataona vitu vingi sana, wataona kwenye Bigboss mambo ya yachi, wanakula bata huko kwenye mayachi, wataona masehemu ya kuabudu ya Freemason wakiwa wamepiga masuti yao manini. Wataona Bigboss wanavyosafiri kwenda manchi mengine. Kwa hiyo watarajie tu vitu vingi kiukweli.
Okay, kwa nini ulifikiria kufanya ya Freemason na isiwe ya kawaida? Don't you think kwamba utajiletea matatizo kutokana na umetumia dhehebu fulani?
Sikufikiria kwa upande huo kwa kweli. Sikufikiria na sidhani kama nahitaji kufikiria hivyo.
Kutengeneza kitu utakiwa kufikiria matatizo ama?
Ya, kila kitu kina faida na hasara. Kwa hiyo wakati unatengeneza kitu hutakiwi kufikiria sana hasara. Wewe fikiria faida tu.
Okay. Kwa tukipigia mahesabu pale faida mpunga mrefu.
Kweli afu watu wanavyozani mimi naingiza mpunga mrefu hivyo sio kweli, kwa sababu hata mpunga mrefu naoingiza unarudi tena kule kule.
Unarudi tena kule kule.
Ukiangalia hata quality mimi naoitumia ya video zangu sio quality ya kawaida, ni 4K. Ambao 4K watu wamezoea kuona kwenye muziki. Yaani ukiplay zile video zangu utaziona ni 4K pale. Ambazo 4K ni kwenye muziki. Kwa hiyo tu kamera naotumia, yale ma effect unayoyaona, hivyo ninavyokuambia tuna kodi yachi, unajua kodi yachi kwa ajili ya clip tu ya dakika kadhaa. Kusafiri kutoka hapa kwenda South kushuti ni gharama. Kwa hiyo yani ni hela tu inarudi mule mule.
Okay. Sawa sawa. Tuizungumzie sasa.
Kwa hiyo kwenye hii Bigboss tutegemee kuona Clam unatoka Tanzania unaenda kushutia South Africa.
Yeah, watu wategemee hiyo kutoka Tanzania kwenda South Africa ni tena ni nahisi ni hivi hivi karibuni. Tutatoka watu kadhaa tutaenda kufanya hiyo kazi.
Kwa nini nje ya nchi na kwa nini ni South?
Kuikuza tu sanaa, yani kuikuza tu sanaa, watu wasichukulie tu poa poa kwamba watafanya tu mtaani, watafanya nini itaisha, no. Kwa kukuza na kutaka kufanya vitu vikubwa zaidi Kuishibisha Big Boss ionekane kweli ni Big Boss.
Sawa sawa. Na haujafikiria nchi nyingine tofauti na South Africa?
Tumefikiria South kutokana na gharama. Unajua South kwenda ni 500,000, kurudi 500,000, so kwa mtu mmoja ni kama milioni 1 hivi. Kwa hiyo yani South tunaweza kumudu kuliko nchi nyingine, ingetugharimu sana.
Tutegemee crew nzima ya Big Boss kwenda kule.
No, so crew nzima, hatuna uwezo wa kuchukua crew nzima, ila baadhi ya watu wataenda.
Okay. Sawa sawa. Ndani yake mule tumeona vitu vingi. Actually tumeona masuala ya kwenda makaburini, kuwa ndo sehemu kubwa ya wewe kutuliza vitu vyako. Let's say kama una mawazo na nini, ni sehemu ambayo unaipendelea. Ile clip kwanza ya kwenda kushuti makaburini, unajua ni sehemu ambayo inatisha kwa namna moja au nyingine. Ni sehemu ambayo inakumbusha vitu vingi. First time unapanga sasa kwenda kushuti kule, ilikuwaje?
Story yenyewe ilikuwa inazungumzia hivyo.
Okay.
Story yenyewe kwanza ilikuwa inazungumzia hivyo kwa sababu Big Boss ni kama unavyofuatia story ni mtu aliyekufaga yani, unajua zile. Ni mtu aliyekufaga.
Yeah.
Kwa hiyo yani ni huwezi jua pengine anaendaga kwenye kaburi lake. Yeah, kwa hiyo story tulitengeneza kwenye mfumo huo, kwa hiyo ilimlazimu Big Boss lazima awe anaenda makaburini.
Okay.
Kwa hiyo tukaona ni poa tu fresh.
Haikukutisha labda?
Haikunitisha, kawaida.
Jamani, nyinyi ambao mnaweza kwenda makaburini, nawapa saruti zenu. Mimi kiukweli kupita tu njia naanza kutetemeka. Niko kwenye pikipiki napitishwa tu pale, yani kwamba ndo nimepita njia. Natetemeka huku mwili unafanya kiki kiki kiki. Kijana kaenda kashuti pale sio mara moja sio mara mbili, na anakwambia haikumstua, haikumpa pressure, amefanya vizuri na anamaliza, na sio tu mara moja. Mtegemee kumuona sana kwenye zile makaburi ambayo tumemuona. Kuna clip niliona umetoka huko nusu, huku chini hakuna. Yaani huko kuanzia hapa mpaka hapa. Ilikuwaje yani huku chini imepotea potea vipi? Yani kumeondoka ondoka vipi? Sijaelewa pale.
Huwezi kuelewa, huwezi kuelewa. Wewe kaa tu endelea kufuatilia episode.
Nikahisi ndugu yangu amekatwa kiuno.
Wewe endelea kufuatilia tu Big Boss, utaona zaidi na zaidi ya yale.
Yaani pale kwanza ile kutembea nusu, binadamu huko nusu. How?
Ndio hivyo, si Big Boss tena anatembea nusu.
Clam bwana, kuwa serious ndugu yangu. Imekuwaje kuwaje pale? Clam hataki kutuambia pale ilikuwaje akatembea nusu bwana.
Clam, nimefuatilia kazi zako nyingi, nimekuta ambayo ilikuwa ni ndefu ni ya Zinduna, kidogo ilikuwa ndefu, nyingi ni episode fupi fupi. Kwenye hii Big Boss watu watarajie nini?
Big Boss ni ndefu. Big Boss ni ndefu kwa sababu Big Boss kwanza tunaiwekea budget za kutosha na watu wameipokea kwa ukubwa zaidi, na mpaka kuna channel tayari ishasema tukimaliza tu wao wanahitaji. Kwa hiyo yani Big Boss ni ndefu yani, sio fupi, yani haishi hivi kirahisi rahisi. Ni ndefu.
Sawa. Pengine tutarajie Clam atafanya kitu cha tofauti, labda kumchukua msanii wa nje ambaye wa nje ya ambao unaigiza nao siku zote, labda ukachukua mwigizaji mwingine tu ambaye atakuja naye kujumuika kwenye Big Boss.
Mwigizaji wa nje ya nchi.
Nje ya hawa ambao unaigiza nao na wale ambao tumewazoea kuwaona kwenye clip zako.
Mimi napendaga kuigizisha watu ambao wanachipukia wenzangu, yani tunachipukia wote. Unajua kuwatumia mastaa inakuwa ni kipengele ambao wamejitengenezea wigo huko nyuma kwenye mambo ya stress haya, wanakuwa na mambo mengi zaidi. Kwa hiyo napendaga tu kufanya na wenzangu ambao tunajitafuta wote hivyo, ingawaje nadhani tuna project mbele tunaweza kufanya na mwanadada ambaye ameenda viral zaidi.
Okay. Ni nani huyo?
Hatuwezi kumtaja ni nani, utakuja kuona tu.
Kwa tutegemee kumuona mtu wa tofauti kwenye clip nyingine zaidi huko mbele.
Ambaye hamkumtarajia hata kidogo.
Hatujamtarajia. Lakini ingependezea zaidi labda ungetafuta na wadada wale ambao umewakuta, wakina Irene nani huyu, ili mradi tu kutengeneza nafasi zaidi. Au hujafikiria hichi kitu?
Tutafanya huko mbele, tutafanya, lakini kwa sasa hivi acha tu twende na hii generation kwanza, alafu yeah.
Okay. Sawa sawa. Mimi bwana nimeshangaa vingi. Nataka niviulize vyote hapa, japokuwa kijana wetu hataki kuvizungumza.
Nataka kwenda nyumbani.
Nataka kwenda nyumbani.
Nataka kwenda nyumbani.
Fanya nini tena?
Ngale chapati na maharage.
Mbona kaa anaanza kunikataa? Anaanza kunikataa. Big Boss ananiambia atakwenda nyumbani kula chapati na maharage. Ushaanza kuzitamani tena chapati na
Tumbo lishaniuma, nataka niangalie chapati na maharage.
Toka umeanza mambo ya sales, kuna vile vionjo vyako vimepungua sana, unaona? Kama hicho nataka kwenda nyumbani chapati na maharage, naongea naye, naongea na huyu, vimepungua. Pengine labda haupati comment za watu ambao wamemiss hivyo vionjo.
Uzuri watu mimi wanapenda kote kote. Nikifanya serious wanapenda, nikifanya comedy pia wanapenda. Kwa hiyo najikuta ni sipati hizo comment za aina hiyo. Watu wanafurahika tu kwa sababu wanajua kama sasa hivi anatoa Big Boss na ni nzuri. Kama Big Boss ingekuwa ni ya hovyo, haieleweki, watu wangelaumu sana na kutaka chapati na maharage. Kwa chapati na maharage zipo na Big Boss ipo. Kwa tunafanya vitu kwa awamu. This time tunafanya serious, tutarudi tena tutafanya comedy, tutaenda serious hivyo hivyo mpaka watu wataelewa zaidi.
Sawa. Kabla hujaenda nyumbani, mimi nataka nikuulize hili la mwisho. Hili ni la mwisho kweli. Niliona ile clip ambayo umeenda nyumbani kijijini kwa mama, ukamkuta mama anaumwa. How do you feel kwa umemkuta bi mkubwa kama vile anaumwa, alafu unaambiwa masuala ya kumsaidia, ukaondoka na kusema huna shilingi 100, lakini umefika barabarani ukampa mtu mwingine pesa.
Kwanza nikapaki gari, nikaenda porini, nikapaki gari nikaanza kulia, afu nikaenda kumpa mtu pesa.
Hii ulijisikiaje? Yaani mama yako humsaidii, unaenda kusaidia watu wengine.
Ni hizi. Ile ni baadhi ya utajiri ambao watu wanapitia, na kuna matajiri wa vile wako kabisa wanapitia maisha ya vile, hawasaidii ndugu, hawasaidii wazazi, lakini watu baki mabaa nini, wanawake wanaonga, yani kama hawaongi tena. Kwao ni watu wa design hiyo na wanaishi maisha hayo kweli, na sio kwamba hayawaumizi, yanawaumiza. Kwa hiyo yani nina baadhi ya masharti ambayo yananilazimu nifanye vile.
Ulilenga nini sasa pale?
Nilenga kuwaonyesha watu maisha ambayo wanapitia kuishi wale watu, na ili kujua zaidi nilikuwa nalenga nini, waiangalia movie mpaka mwisho, watajua nilikuwa nalenga nini, kwa sababu nikianza kusema sasa hivi nilikuwa nalenga nini pale, nitakuwa naifungua movie yangu mbele wakati nahitaji watu waendelee kuifuatilia. Yeah.
Sawa sawa. Kuna ile ambayo anasema haujutii kufanya ulichokifanya. Haujawahi kufikiria bwana, mimi hichi nilichokifanya bwana kinaniuma sana. Kuingia Freemason kwa ajili ya kupata utajiri, alafu leo hii mamangu simsaidii.
Jamaa aliniuliza pale, unajutia maamuzi yako? Nikamwambia sijutii, kwa sababu hata nikijutia sina cha kubadilisha. Namwambia sijutii kwa sababu hata nikijutia sina cha kubadilisha. Sasa nabadilisha nini? Nikielezea zaidi nitakuwa naifungua la.
Kama ulishawahi kufikiria kuingia kwenye Freemason kwa ajili ya kuongeza utajiri ambao uko nao ama kuongeza kipato ambacho uko nacho sasa hivi?
Hapana, sijawahi kufikiria. Mimi nafikiria tu kufanya kazi nzuri na kumwomba Mwenyezi Mungu basi.
Okay. Sawa sawa. Bwana, nimwache aende nyumbani akale chapati na maharage, asije akaanza kuniambia vile naongea na wewe, naongea na huyu. Maana achelewe kunipa, naongea na yeye, naongea na huyu. Naenda nyumbani. Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Nilikuwa na Clam Vevo ama unaweza kumuita Big Boss, na mpunga wangu ndo huu nimechukua mimi tena natia mfukoni jamani. Naombeni nitie mfukoni kabla mambo mengine hajaeleweka. Kwaherini jamani.